Kelvin kijana mchapakazi, mwaminifu na mwenye heshima kwa kila mtu. Kijana huyu alikuwa ameajiriwa katika kampuni kubwa ya kibiashara, kampuni inayoongozwa na bosi wake Bwana Alex John, mfanyabiashara mashuhuri mwenye heshima na ushawishi mkubwa jijini Arusha. Kelvin alifanya kazi kwa bidii na nidhamu kubwa, hivyo akawa mtu wa kuaminiwa sana ofisini. Bosi wake alimpenda na kumchukulia kama mdogo wake na si mfanyakazi. Bosi, naona kitambi kinazidi kutoka. Umeacha mazoezi nini? Ah, ni hivi vyakula vya hotelini bana, wanatulisha mafuta mengi sana. Fanya uoe bosi, upate wa kukupikia vyakula vya asili. Kama wewe, nitaoa tu muda si mrefu. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Kelvin na bosi wake mchana mmoja wakiwa wanakula. Kelvin alikuwa na mpenzi wake wa miaka 3.5. Mpenzi wake aliyeitwa Vivian, msichana aliyempenda kwa dhati. Malengo yao yalikuwa ni kufunga ndoa na kuishi kama mume na mke. Nyumbani kwao walimtambua Vivian na Kelvin pia alitambulika nyumbani kwao Vivian. Kila mara Vivian akiwa alikwenda kuishi kwa Kelvin hata wiki na kurejea nyumbani kwao. Kelvin alimheshimu, alimhifadhi na hakuwahi kumficha kitu chochote kile. Kila alipopata mshahara wake alihakikisha Vivian anapata chochote alichotaka. Kila zawadi aliyopenda, matembezi mazuri na hata kuisaidia familia yake. Vivian hakuwa mrembo sana, lakini alikuwa kila kitu kwa Kelvin. Kijana yule aliamini kuwa upendo wao ulikuwa na nguvu isiyoweza kuvunjika. Lakini kama wahenga wasemavyo, sio kila king'aacho ni dhahabu, mengine ni madini ya chumvi. Alo. Siku moja wakati Kelvin yupo kazini, bosi wake Bwana Alex alimuita ofisini kwake. Kelvin, Alex alianza kwa tabasamu, akazunguka kidogo kwenye kiti kisha akaendelea kusema. Kelvin, napenda kukualika kwenye sherehe maalum kesho usiku. Naelekea kumvisha mchumba wangu pete ya uchumba, na nitapenda nawe uwepo kushuhudia kama sehemu ya kampuni yetu. Kelvin alifurahi sana. Habari ile kwake ilikuwa ni habari njema sana. Aliona ni kwa namna gani bosi wake anamthamini. Asante sana bosi. Ni heshima kubwa sana hii kwangu kuwa sehemu ya siku yako muhimu, Kelvin alijibu kwa furaha. Siku hiyo Kelvin alifanya kazi huku akiwaza namna watakavyotoka na mpenzi wake Vivian. Hakuwa na shaka na mpenzi wake kuhusu mavazi. Alijua hasa kupangilia. Hatimaye muda wa kazi ulitamatika na Kelvin kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani jioni hakumkuta mpenzi wake Vivian. Kelvin hakuwa na uvumilivu, akapitiliza hadi nyumbani kwao Vivian. Kwa kuwa walimtambua, alipokelewa na kukaribishwa chumbani kwa Vivian. Alimsalimia kwa kumbatio na mabusu ya nguvu, lakini Vivian hakuonyesha uchangamfu. Mpenzi, kesho kuna sherehe kubwa ya bosi wangu. Anamtangaza mchumba wake na kumvika pete rasmi. Naomba twende pamoja, Kelvin alimwambia Vivian. Vivian alimtazama kwa macho ya upole, akashika paji lake la uso na kuongea kwa sauti ya chini. Mpenzi, siko sawa, naumwa kidogo, nahisi homa, siwezi kwenda leo. Kelvin alihisi huzuni, si kwa sababu ya kwenda peke yake, bali mpenzi wake kukosa sherehe ile yenye hadhi. Alitamani kumlazimisha, lakini moyoni alimhurumia. Pole mpenzi wangu, basi pumzika, Nimekuletea matunda, ukihisi vizuri ule kidogo. Alimbusu kwenye paji la uso na kuondoka kwa ahadi ya kumpigia simu baadaye. Nao hayawi hayawi mwisho yamekuwa. Ilikuwa ni usiku wa sherehe. Ilikuwa yapata saa 2 hivi usiku. Ukumbi wa kifahari ulijaa wageni mashuhuri. Muziki mzuri ulitawala, taa za rangi zikimeta na shamra shamra zilienea kila kona. Kelvin pamoja na kwenda peke yake, lakini alifurahia kuwa sehemu ya hafla hiyo. Muda wa kilele cha sherehe ulipofika, Bwana Alex aliwaita wageni wote wajikusanye. Sasa ni wakati wa kumvisha mchumba wangu pete, Alex alitangaza kwa sauti ya furaha. Ghafla mlango wa ukumbi ulifunguliwa na binti mmoja alionekana amesimama mlangoni. Binti yule alivaa gauni jeupe la kifahari na kinyago cha dhahabu usoni. Ukumbi wote ulijaa shangwe na makofi. Kelvin alihisi msisimko wa kuona ni nani aliyetangazwa kuwa mchumba wa bosi wake. Wakati huo huo, simu yake iliita. Alitazama kwa kioo, alikuwa ni Vivian. Alichepuka haraka na kwenda pembeni kuongea. Mpenzi, upo wapi? Sauti ya Vivian ilisikika kwa uchovu. Oh baby, nipo kwenye sherehe ya bosi wangu. Pole na homa mpenzi. Vipi, unaendeleaje? Kelvin alijibu kwa upole akiambatanisha na swali. Nafuu kidogo, ila nataka kulala sasa. Uwahi kurudi and be careful love, aliongea Vivian. Okay baby, don't worry. Love you V, aliongea Kelvin akakata simu na kuelekea msalani. Akiwa anamalizia kutoa haja ndogo, kelele kubwa zilisikika ukumbini. Surprise! Bwana Alex alipiga kelele kwa furaha. Kelvin akiwa na shauku kubwa alichomoka msalani mbio, hakukumbuka hata kufunga zipu ya suruali yake. Kwa mbali ukumbini alionekana bosi wake Alex akimvua mchumba wake kinyago. Kelvin alisogea hadi karibu zaidi na mara moyo wake ulisimama. Macho yake yaligongana na mtu asiyemtarajia kabisa. Vivian, mpenzi wake wa dhati. Kelvin alihisi dunia inamzunguka. Mapigo ya moyo wake yakawa mazito. Alisikia masikio yake yakilia na kupiga mawimbi kwa mshtuko. Alishika kushoto mwa kifua chake kwa nguvu kana kwamba hataki moyo wake kudondoka. Vivian naye alishtuka alipomwona Kelvin. Uso wake ulibadilika ghafla kutoka kwa tabasamu la furaha hadi hofu. Alirudi hatua moja nyuma. Alitambua kuwa Kelvin mpenzi wake kwa miaka 3.5 sasa alikuwa amegundua kila kitu. Bwana Alex ambaye hakuwa na habari ya uhusiano wao alimshika Vivian kiunoni na kusema kwa furaha, mpenzi wangu, hii ndiyo siku yetu. Kelvin alihisi maumivu makali moyoni. Miguu yake ilihisi kama imepoteza nguvu. Hakuamini kuwa mwanamke aliyempenda kwa dhati na kumtunza kwa kila hali miaka 3 yote ndiyo aliyekuwa mchumba wa bosi wake. Alitamani kupiga kelele, kuuliza maswali na hata kutoka mbio ukumbini, lakini mwili wake ulikuwa mzito mithili ya mtu aliyepigwa sindano ya ganzi. Alibaki ameganda kama sanamu, moyo wake ukiwa umejaa machungu yasiyoelezeka. Vivian alimtazama kwa macho yaliyojaa hatia, lakini Kelvin alijua kuwa kilichotokea kimetokea na katu hakiwezi kubadilika. Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Bila kusahau, usikose kusikiliza chaneli yako pendwa kabisa ya Ulimbo wa Simulizi, na mwandishi wa kisa hiki na aliyekuletea kisa hiki ni Jani Davis, ambaye unaweza kumpata Kupitia mimi hapa ambaye unaweza kunicheki kwa namba za simu 0717 72 21 mwisho 81. Ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Ulimbo wa Simulizi, nataka unikomentie hapo chini uniambie, je, ungekuwa wewe ndio Kelvin ungefanyaje? Jibu hapo, nataka nione maoni yako kwa kilichomtokea Martin. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Asante na chao.